Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana imetufikia hivi karibuni tu, ni kutokana na update ambazo zimetokea katika listi ya Koma Concert ambayo itafanyika pale Tanganyika Packers, viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe, ambapo bwana kiukweli katika tamasha hili la Koma Concert bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy atakuwepo pale, na hii ndio update ambayo imetufikia hivi karibuni. Na pia vile vile tumepita katika page ya EFM kutazama kwamba kuna vitu gani ambavyo vimetokea pale. Kwa hiyo tumecheki pale haraka haraka, tumeona list ya wasanii wengi sana ikiwemo kutoka pale Konde Gang bwana, tumeona kuna Country Boy, Angela pamoja na pia vile vile atakuwepo Harmonize mwenyewe. Lakini kitu ambacho cha kushangaza bwana ni kwamba itakuwa mambo yatakuwa ni moto kweli kweli, kwa sababu tamasha hili bwana, ukiachana mastaa wengi ambao wameshirikishwa, lakini kutakuwa na special appearance katika swala zima la mastaa bwana. Hapa kuna wasanii ambao tayari ni famous, yani maarufu, na pia vile vile wapo wasanii ambao ni chipukizi. Kwa hiyo hapa kuna watu kibao, kuna Snura, kuna Mario, kuna Whozu, kuna Angela mwenyewe kutoka Konde Gang, kuna Sholo Mwamba, kuna Dulla Makabila, kuna MC Bala au Balaa MC, kuna Meja Kunta na wengine kibao. Kina Sholo Mwamba pia atakuwepo humo ndani, Lulu Diva, Mabantu, Dogo Janja na wengine wengi. Lakini katika upande wa special appearance sasa, baadhi ya watu ambao sio wasanii wa kuimba lakini ni watu ambao ni celebrities ambao pia watakuwepo katika tamasha hili bwana. Hapa bwana tunakutana na Wema Sepetu, ikiwa ni kwa mara moja moja sana tunamuonaga akiwa on stage katika matamasha kama hivi. Basi Wema Sepetu naye pia atakuwepo, atakuwepo Lulu Michael, bwana Elizabeth Michael Lulu atakuwepo, ambaye yeye ndiye mke wa moja kati ya ma CEO wa tamasha hili hapa ambalo limeandaliwa na media ya EFM. So CEO wa EFM Majizo, baby mama wake hapo atakuwepo. Lulu pia atakuwepo on stage, na pia vile vile ukiachana na Lulu katika special appearance ambazo zinaendelea kuwa announced pia vile vile ni kwamba KAJALA naye pia atakuwepo katika tamasha hilo la Koma Concert. So tunafahamu kwamba bwana Harmonize na KAJALA bwana wana history, na pia vile vile KAJALA bwana atakuwepo pale stejini, kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana, kwa sababu tunafahamu kwamba KAJALA bwana alivyoachana na Harmonize haikuwa kiwepesi wepesi, haikuwa rahisi kihivyo, lakini ndio hivyo tena waliachana kutokana na kwamba kuna vitu vilitokea ambavyo vilikuwa hawawezi kurudisha nyuma, lakini mambo yakawa tayari yameisha happen. Lakini ukiachana na issue hiyo ya upande wa KAJALA kuwepo katika stage ambapo pia Harmonize naye pia atakuwepo akiperform, watu wamefurahi sana kuona hilo, maana Harmonize bwana, ukizingatia bwana sasa hivi yuko na bebe wake mpya, na tunafahamu kwamba kwa upande wa Dar es Salaam bebe wa Harmonize hajawahi kabisa kupanda on stage, lakini nadhani kwa siku hii ya leo katika tamasha hili la Koma Concert bila shaka Harmonize atampandisha bebe wake kwa mara ya kwanza. Wana Dar es Salaam na wenyewe pia watapata kumuona bibie ambaye anakwenda kwa jina la Brianna TZ, atampandisha bwana Brianna mbele ya KAJALA ambaye ni ex girlfriend wa Harmonize. So hii ni issue moja kati ya vitu ambavyo excited sana watu wamekuwa wakivisubiria, ambapo wao wenyewe pia UFM bwana wameposti kuhusiana na hiyo issue kwamba Harmonize naye pia atakuwepo, ambapo Harmonize mwenyewe ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti kuwajulisha tu mashabiki zake kwamba atakuwepo pale Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam katika tamasha hilo la Koma Concert. So hapa ameandika kwamba bwana, happy Koma Day tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2021. Congrats to my brother Majizo na timu nzima ya EFM Tanzania na TVE Tanzania for putting this together. Binafsi silichukulii kama tamasha, bali naona njia ya kupata amesema kwamba bali naona njia ya kupita wenzangu wengi wanaotafuta nafasi ya kuonyesha zaidi vipaji vyao, hasa pale unapoongea muziki jukwaani. All the best my brother, we wanna see this kila mwaka in God's plan. Oya my people, meet me there from 3 p.m. to 6 p.m.
Tanzanian time, yani kuanzia saa 3 mpaka saa 6 Harmonize atapanda jukwaani. Alafu akaandika kwamba bwana, kopo juu ya kopo, no time for story, yani atakuwa anaachia, yani akiperform yeye atakuwa anaachia mawe, yani kopo juu ya kopo, yani ngoma juu ya ngoma, hakutokuwepo na story kabisa. So hicho ndo moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza hapa Harmonize katika kuhusiana na performance yake ambayo ataenda kuiachia pale jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe katika tamasha hili la Koma Concert. So ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba huyu hapa anakwenda, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu sio tu kwamba kwa hiyo katika hii show nzima ni kwamba kutakuwa na mastaa wawili pale wakubwa sana hapa Tanzania atapanda jukwani, ukiachana kwamba Jeshi Harmonize atapanda jukwani, pia vile vile Ali Kiba na yeye pia atapanda jukwaani. So litakuwa ni bonge moja la tamasha nadhani, na tunajua kabisa kwamba EFM huwaga hawaangushi mashabiki wao. So Duli Traveler 47 amesema bwana so Harmonize huyo ni jenerali Konde Boy Jeshi, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja akasema kwamba bwana teacher, kuna mtu anaitwa Mustafa Masuda amesema bwana Jeshi ni moto. Kuna mtu mwingine amesema bwana tunakusubiria hapa Kawe bro, panda jukwaani, itakuwa shangwe la kufa mtu. Bwana hizo ni comment za baadhi ya watu. Kuna mtu mwingine hapa ameandika Generali Konde. Kuna msema bwana huyo Jeshi ni jenerali. Yeah, of course hizo ndo comment chache ambazo tumekutana nazo katika upande wa page ya EFM Tanzania. Mpaka sasa hivi bwana ni kwamba tayari red carpet imeshaandaliwa na jukwaani watu wanafanya sound check kwa ajili ya tamasha hili. Nadhani litaanza majira ya jioni, yani muda mfupi tu kuanzia hivi sasa tamasha hili litaanza, na sisi pia tutakuletea full update kuhusiana na baadhi ya matukio makubwa ambayo yata happen katika tamasha hilo la Koma Concert pale Kawe, viwanja vya Tanganyika Packers, Dar es Salaam. So kuwa karibu tu, cha msingi zaidi ni wewe tu mwenyewe kuwa karibu na channel yetu. Of course hakuna kitakachokupita. Kwa hiyo cha msingi ni wewe mwenyewe tu kukaa karibu na channel yetu and stay tuned. Tutakuwa tukikupa update zote za moto ambazo zitakuwa zina happen pale Kawe. So comment pia kwa upande wa Harmonize baada ya kuposti hivyo bwana ni kwamba Petit Man wa kuacha amesema bwana teacher haipingwi, mikono juu. Kuna mtu mwingine amekuja hapa anasema bwana mnyama mkubwa hawezi mshikia manati. Huyu anaitwa Krizo Boy underscore anasema kwamba mnyama mkubwa huwezi mshikia manati. So hizo ndo baadhi ya comment. Sasa ukiwa kama mdau na wewe pia unazungumziaje kuwepo kwa show hii hapa ambapo Harmonize naye pia atakuwepo on stage, Alikiba atakuwepo on stage, lakini kitu ambacho ni exclusive zaidi ni kwamba Kajala naye pia atakuwepo pale backstage. Sasa itakuwaje situation kati ya Kajala na pia vile vile huku Harmonize naye pia atakuwepo yuko na Brianna? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.